Tutazame lenzi, na leo tukitazama utapeli mitandaoni. Kama sio mimi basi ni wewe, na kama sio wewe basi atakuwa mtu wako wa karibu ameshaguswa na matukio haya ya kitapeli kwa namna yoyote vile. Swali la kujiuliza, je, ni kweli mkoa wa Rukwa umekithiri kwa vitendo vya utapeli wa kimtandao? Lakini pia je, maisha ya vijana hao bila kufanya utapeli yanawezekana? Tuende tukatazame lenzi hii kutoka mkoani Rukwa kuhusu utapeli mitandaoni. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na TCRA ya takwimu za mawasiliano robo ya mwaka inayoishia Juni 2024 toleo namba 1.2 zinaonyesha kuwa majaribio ya ulaghai kwa ujumla yameongezeka kwa wastani wa asilimia 57. Takwimu hizi zimeonyesha matukio hayo ya kilaghai yametokea zaidi katika mikoa ya Rukwa na Morogoro, ikiwa na zaidi ya theluthi moja ya majaribio yote ya ulaghai nchini Tanzania. Mikoa hii imeizidi majiji kama vile Mbeya, Dar es Salaam na Arusha kwa matukio ya ulaghai au utapeli.
Baada ya kuwatumia tu tayari mawasiliano yakakata hapo hapo, na ile namba nikapiga haikupatikana tena, ndio nilipogundua kwamba nimetapeliwa.
Yaani vijana mpaka inafikia wanafanya haya yote ni tamaa.
Leo tutaangazia ukweli wa dhana hii ili tukimaliza lenzi yetu tuwe na ukweli halisi. Mkoa wa Rukwa, baada ya kutajwa sana kuhusu kuwepo kwa vitendo vya kishirikina kwa kiwango cha juu, leo lenzi inaumulika tena kuona ukweli wa mambo katika upande huu wa vitendo vya kitapeli na ulaghai. Pamoja na takwimu hizi ambazo hazileti taswira nzuri kwa mkoa huo wenye rutuba na uwepo wa ziwa lenye kina kirefu zaidi Afrika, kwa maana ya Ziwa Tanganyika, lenzi imewafikia baadhi ya vijana walioshiriki kufanya utapeli au watoto wa mjini wanaita upigaji wa kimtandao, na baadaye wakaamua kuacha na kazi hiyo ili kunusuru maisha yao.
Nina zaidi kama miaka 3 hivi 4 nimeacha hiyo kazi ya utapeli kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yalijitokeza kwa wenzangu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi hizo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini Sumbawanga wengi waganga tupo na ni wa ukweli. Kwa hiyo kupitia hicho kigezo watu wengi walikuwa tunawatapeli. Lakini mimi niliacha shughuli kwa sababu niliona mkoa wa Rukwa kuna fursa nyingi. Kwa nini niendelee kufanya hii kazi nikiangalia wenzangu walifariki vifo ambavyo mimi sikuvielewa. Kani mimi nikamshukuru Mungu niliepukana navyo kwa sababu sikuvitegemea vile vifo walivyofariki. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kitu lakini ukumbuke kuwa utalipwa, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani.
Katika mkoa huu wapo waliowahi kuingia kwenye mtego wa hawa jamaa wapigaji.
Walinipigia simu kwamba sisi ni waganga, tunaweza kutatulia shida yako ya ugonjwa ulionao, piga namba hii naweza kukusaidia. Sasa nilivyopiga ile namba, baadaye wakadai niwape pesa. Nikasema shilingi ngapi? Wakasema kila mshumaa shilingi 50,000, mishumaa miwili. Sasa kwa sababu nilikuwa na shida, nikamwambia sina hiyo pesa. Wakasema basi tuma hata pesa kiasi kidogo cha kuanzia hata 30,000 basi. Basi nilipowatumia 30,000, baada ya kuwatumia tu tayari mawasiliano yakakata hapo hapo, na ile namba nikapiga haikupatikana tena, ndio nilipogundua kwamba nimetapeliwa.
Utapeli Sumbawanga upo tena, ni mkubwa, unatisha. Vijana hawataki kushughulika na kazi kama za nguvu kazi ya kujenga, lakini wanatumia utapeli kwa njia ya kutumia mtandao. Sababu kubwa inayoonyesha ni vijana hawataki kufanya kazi.
Ninachokifikiria cha kwanza kabisa ni tamaa. Yaani vijana mpaka inafikia wanafanya haya yote ni tamaa. Tamaa ya kutaka kuishi maisha makubwa kulingana na kipato chao, na si kipato tu, lakini kuto kuwa na kazi za maana za kufanya, na si kwamba hazipo, ni kwa sababu tu hawataki kujishughulisha. Lakini sababu nyingine ya pili ni uvivu.
Vijana wengi wanataka kuishi maisha luxury, lakini kwenye hilo swala kujishughulisha hawalitaki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinapelekea kujiingiza katika masuala ya utapeli. Lakini jambo ambalo linapelekea pia wao kufanya masuala haya ni makundi. Unakuta akishaona mwenzia na maisha fulani, naye anafata mkumbo. Wengine naweza kusema kwamba wanafata mkumbo, si kwamba walijifunza sehemu fulani au ulifunzwa sehemu fulani, ni kwa sababu tu ya kufuata mkumbo, ni kwa sababu tu rafiki yake wa karibu anayafanya hayo. Lakini ni kukosa elimu. Kukosa elimu kwa maana gani? Si kwamba hawakwenda shule au kukosa elimu ya darasani, bali tu ni kukosa elimu ya mtaa. Kwa sababu kuna ile elimu ambayo tunaisoma darasani, lakini pia kuna elimu ya mtaa, ni namna gani tunapaswa kuishi. Sasa elimu ya mtaa hususan pia maadili, kwa sababu kijana ambaye amekuzwa kwenye maadili yaliyokuwa mema hawezi kuthubutu kufanya utapeli ikiwa tayari anajua madhara ya utapeli.
Turudi tena kwa aliyekuwa mpigaji katika mkoa wa Rukwa, bila ya kusahau vitendo vya kiganga navyo vikihusishwa na muhusika mwenyewe akiwa binti mrembo kabisa.
Kuna baadhi ya watu walishapata madhara. Nakumbuka 2019, 2020, kuna baadhi ya mmoja ambaye tulikuwa tunahusiana hivyo na hayo mambo, aliwahi kutumiwa hela lakini alipata ajali. Kwa hiyo hela ambayo alitumiwa ndio hela ambayo tulitumia kumzikia. Lakini pia kuna rafiki yetu mwingine pia, karibia watu watano walishawahi kufanya hilo swala, wakaomba watumiwe hela kwa ajili ya kafara, lakini alianza kufa mmoja mmoja. Kwa hiyo alikufa karibia watu watano. Hiyo ikapelekea baadhi ya sisi tuliobaki kuachana nao maswala, kwa sababu tulijua kabisa hayo maswala sio mazuri.
Timu Lenzi ya EATV kwa leo tunaona tuishie hapa. Bila shaka kuna jambo umejifunza. Hujatumia muda wako wa takriban dakika 7 bure. Asante kwa kufuatilia Lenzi hiyo ikizungumzia utapeli mitandaoni. Muhimu ni kuendelea kuwa makini.